Mradi huu ni mradi ambao mliusubiri kwa muda mrefu, si ndio jamani? Sasa tunapaswa kumshukuru sana Mungu kwa kutuletea Magufuli. Magufuli sasa hivi ametuwezesha mradi huu, tunaelekea mwishoni. Naamini kijiji chetu hapa tayari mnapata maji, si ndio? Nina taarifa kwamba hapo kijijini kuna maji, na niwapongeze sana kwa kuendelea kunufaika na mradi huu. Huu mradi umechukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tunaelekea kuukamilisha, na hii ni matunda ya kutumia wataalamu wetu wa ndani. Mradi toka ulipoanza tulianza kutumia wakandarasi kama mnavyofahamu. Mradi huu ulisumbua bila kukamilika kwa muda mrefu, sababu zilikuwa nyingi sana. Lakini sasa hivi tuendelee kuwapongeza wataalamu wetu wa ndani wa Wizara ya Maji ambao sasa hivi ndio wanashughulika na mradi huu, na tunaona vizuri kabisa mambo yanakwenda mazuri, na nyinyi ni mashahidi, tayari mna maji, na hata wenzenu pale makao makuu ya wilaya tayari wana maji, na maeneo mengine ya vijiji hapa katikati nimeona tayari kuna maji, sababu maji yana presha kubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusambaza na maeneo mengine, na tutafanya hivyo kadiri pesa tunavyoendelea kuipata katika wizara, tutaendelea kufanya mtandao kuongeza kuwafikia watu wengine. Na nipende tena kusema kwamba hapo ndani panapaswa kuwa na pampu mbili. Lengo ni kuona kwamba pampu moja hata kama inapata hitilafu iweze kukarabatiwa, nyingine ina take off, mradi usisimame. Lakini nimeambiwa yule aliyekuwa mkandarasi ambaye ni kampuni ya PET walirudishiwa ile pampu moja kwa sababu ilikuwa na hitilafu kidogo. Ninawapa siku 7 hiyo pampu irudishwe ili iweze kuja kufungwa hapo tayari kwa matumizi kadiri ambavyo mchoro wetu wa awali ulikuwa unatuonyesha. Na meneja wa RUWASA mkoa, hakikisha unafuatilia hiyo pampu kwa huyo mkandarasi ambaye mlimrudishia, na ile pampu ndani ya siku 7 nipate ripoti kwamba pampu imeletwa na mnairudishia pale inapotakiwa kufungwa. Na baada ya kuongea hivyo, wananchi wa Mwantukuza nawashukuru sana. Ninatambua mpo hapa kwa muda mrefu, mliweza kulinda hii mitambo, na waomba muendelee kuwa walinzi namba 1. Miundombinu hii ni muhimu, imechukua fedha nyingi sana, na ni fedha ambazo tunazipata serikali kwa kupitia kutoza shuru mbalimbali. Kwa hiyo haya yote pia ni matunda yetu, ni jasho letu. Kwa hiyo tumiliki huu mradi, tuone ni wa kwetu, tuutunze. Pale popote panapotokea mmoja anataka kufanya kitu cha uharibifu, tupeane taarifa kwa haraka sana. Tuna watendaji wetu ambao wanapatikana hapa wilayani, wako mkoani, basi ni vema mkatoa taarifa mapema ili mradi huu uwe wa manufaa na uwe endelevu vizazi na vizazi, kwa sababu ni mradi mzuri.
Na wamawe mwashi mleomala. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nikushukuru sana kwa kuweza kufika kwenye huu mradi ambao mradi huu una historia kubwa sana na hata hawa Wananyamtukuza wanaielewa. Imefikia hapa Mheshimiwa Waziri Aweso mpaka alimtia pingu yule jamaa wangu mlizuka. Noso twampegije. Lakini pia niwapongeze mainjinia wetu hawa wawili, wamefanya kazi kubwa. Wapongezeni ingawa kwa makofi. Mradi huu ulikuwa tangu ukamilike zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini mradi huu umeanzishwa 2013 unaenda kukamilika 2021. Jamani, kazi kubwa hii imefanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ameitoa pesa kwa kasi, ndio maana mradi mmeona unaenda mbio. Magufuli oye! Mimi kama mbunge wenu nilishawaambia kwamba huu mradi ni lazima utakamilika. Mradi huu umekamilika au hujakamilika? Lakini niwapongeze sana nyinyi watu wa Nyamtukuza. Mmetupokea, mmepokea wageni wengi mno. Nimeshaleta huku zaidi ya mawaziri 12, uongo kweli? Kwa ajili ya huu mradi. Lakini mpaka sasa hivi niwaambie mradi umeenda kukamilika. Yote haya awamu ya 5 ndio imefanya kazi ya kukamilisha huu mradi. Hongera sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini pia wananchi wa Nyamtukuza.
Kwa jina naitwa Shida Mateja. Maoni yangu, yani tunaomba tu maji kwa kweli, tupate maji, tumepata shida. Hatuna maji, tunasumbuka, yani mpaka mvua inyeshe ndio tunapata maji ya kunywa.
Maji yetu ndio haya mnayoyaona, maji mabaya ambayo hayafai. Watoto kila leo tukipeleka hospitali tunawaambia mnawanyesha maji machafu ambayo hayafai. Kamilika kwa huu mradi, yani ulikamilika. John Pombe Magufuli kwa kweli tunamshukuru sana sasa, sababu atakuwa ametusaidia pakubwa. Maradhi yatakuwa yamepungua.
Deus Constantine Masatu kwa jina, ni mkazi wa kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Nyamtukuza, kata ya Nyamtukuza, tarafa ya Njundu, wilaya ya Nyang'hwale. Kwa kweli huduma yetu ya maji imecheleweshwa kabisa, sababu ni muda mrefu tumesubiri maji, tupate maji salama, kwa sababu muda hadi huu umeanza kipindi kirefu. Tunataka maji yapatikane kwa urahisi kusudi wananchi tunanufaike na haya maji.